You may be Captain America, but you're not Steve Rogers.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo siku ya Jumamosi nilipata nafasi ya kuangalia mzigo sasa huu wa Captain America Brave New World. Na kiuhalisia hii movie ilikuwa iko fresh yani in short, yani usikilize maneno ya watu especially zile scores za Rotten Tomatoes kwamba hii movie ilikuwa vibaya. Hapana, movie iko fresh, binafsi nilienjoy hii movie. Umeona mpaka hapo. Na naweza kusema sasa katika zile movie nne za Captain America, movie ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa vizuri kuliko zote ni movie ya Captain America Civil War. Umeona mpaka hapo. Na sababu kubwa kabisa ya kuiweka juu hii movie ya Captain America Civil War ni kwamba sasa ingawa ilikuwa ni movie ya Captain America, ile kiuhalisia ilikuwa na idea fulani vya Avenger, kwa sababu kama tulivyoona yani ulikuwa ni mpigano yani wa team Captain America pamoja na team Iron Man. Kwa ndo sababu kubwa kabisa ya kuiweka juu hii movie ya Captain America Civil War. Na nafasi ya pili naweza kusema sasa inaweza kwenda yani kwa movie ya Captain America The Winter Soldier. Umeona mpaka hapo, kwa sababu sasa katika ule mfululizo wa phase ya kwanza kabisa yani movie ya Captain America The Winter Soldier ilikuwa na vibe tofauti yani. Na binafsi mimi kwa mimi wakati naangalia ulimwengu wa MCU, yani ile movie ya Captain America The Winter Soldier ndio movie ya kwanza kabisa ambayo iliniingiza mimi vizuri kabisa katika ulimwengu wa MCU. Ingawa kweli tulipata movie za Iron Man, umeona baadhi ya movie kama ya Avenger, umeona ile kiuhalisia ile movie ilikuwa na vibe tofauti. Umeona mpaka hapo. Na movie ya tatu kabisa sasa katika mfululizo wa hizi movie za Captain America, naweza kusema sasa hii movie yetu hii ya Captain America Brave New World, umeona inaweza kashika nafasi ya tatu. Umeona mpaka hapo, kwa sababu hii movie nayo pia ilikuwa na zile vibe pia za Captain America The Winter Soldier. Umeona? Yaani tofauti wake ni kwamba yani movie ya Captain America The Winter Soldier ndio ilikuwa movie ya kwanza kutoka yani. Umeona mpaka hapo. Ila kiuhalisia hii movie ina hizo vibe hizo za Captain America The Winter Soldier. Na movie ya nne kabisa na mwisho katika mfululizo wa movie za Captain America naweza kusema sasa ni movie ya Captain America The First Avenger. Movie ilikuwa iko fresh yani, ila kiuhalisia yani sidhani kama ni bora zaidi kuliko hii movie ya Captain America Brave New World. Umeona mpaka hapo. Na vile vile naweza kusema sasa ukitaka uielewe vizuri hii movie ya Captain America Brave New World, lazima sasa uwe umecheki yani movie ya Incredible Hulk. Umeona mpaka hapo. Yani muhimu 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 sana. Sababu naweza kusema yani hii movie yani ya Captain America Brave New World ni kama yani Incredible Hulk Part 2 yani, kwa sababu ndo ni kama mwendelezo wa ile movie yani, sababu kuna element nyingi ambazo tumeziona kama The Leader, umeona kama Thunderbolt Ross mwenyewe. Kwa kuna element nyingi sana ambazo zimetoka katika movie ya Incredible Hulk Part 1. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia ni kutaka uelewe vizuri lazima uwe umecheki TV show ya Falcon pamoja na Winter Soldier. Umeona mpaka hapo, kwa sababu katika ile TV show ndio tulipata zile idea yani umeona za samwilson kuwa Captain America. Umeona mpaka hapo. Na zile challenge ambazo tumeziona sasa au ambazo samwilson alizipata katika ile TV show ya Falcon na Winter Soldier ndio hizo challenge ambazo zinaingia pia umeona katika movie ya Captain America Brave New World. Umeona mpaka hapo. Kwa ujumla ni movie ilikuwa iko fresh yani. Yani movie ilikuwa iko fresh, umeona vile vile nadhani watu wengi wataienjoy. Umeona mpaka hapo. Na swali kubwa sana kujiuliza hapa, je, samwilson ni captain bora zaidi umeona kuliko Steve Rogers? Umeona mpaka hapo. Kwangu mimi naweza kusema mimi binafsi yani, kwa mimi binafsi kama mimi yani ni mtu ambaye naamini katika mambo ya Pan-Africanism. Umeona mpaka hapo. Mimi binafsi mimi kama mimi pia na ideology zangu yani, umeona mpaka hapo. Kwa mimi binafsi yani naamini yani samwilson ni captain bora zaidi kuliko Steve Rogers. Umeona mpaka hapo? Mimi binafsi naamini hivyo. Umeona mpaka hapo. Na hii issue nitaelezea vizuri yani, umeona nikienda kuvunja vunja movie nyingine za Captain America. Umeona mpaka hapo. Ila issue pekee naweza kusema sasa ambayo ni muhimu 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 sana kwa samwilson, umeona lazima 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 achukue serum ile ya Super Soldier. Umeona mpaka hapo, kwa sababu kuna baadhi ya siri unakuwa unacheki kabisa, unaona mwanangu hapa mchizi ni binadamu tu wa kawaida na anapambana kweli, anajitahidi, ila mwanangu tunahitaji mchizi apate serum kwa sababu yani umeona kama atakuwa katika movie ambazo zinafuata, kama atakuwa na uwezo umeona kuongoza jamaa wa Avenger, lazima mchizi kama mchizi apate ile serum ya Super Soldier. Umeona, kwa sababu game inayokuja huko mbele huko yani umeona mambo ya Dr. Doom, mambo ya nini, yani game itakuwa tight. Kwa kama mchizi kama hatakuwa na ile serum ya Super Soldier, game itakuwa tight. Na katika movie yetu humo ndani yani wameintroduce video kibao yani humo ndani yani kuna ile vibe fulani zile ambazo unakuta watu ambao wanamzunguka wanamforce fulani, mwanangu da chukua serum mwanangu, chukua serum mwanangu, sio unajua ile chukua serum, chukua serum, chukua serum. Kwa hiyo inavyoonekana yani Marvel kama Marvel yani haya maongezi ya samwilson kuchukua serum wameamua kuyaingiza katika hii movie ya Captain America Brave New World, ili baadaye kabisa katika movie ambazo zinafuata yani tusishangae samwilson kama samwilson umeona akichukua serum ya Super Soldier, kwa sababu vile vile pia kuna scene ambazo Captain America samwilson alikuwa akipigana, umeona alikuwa na ule wasiwasi bwana, mwanangu hapa ni Kama ningekuwa na Serum basi ningeweza kumpiga mtu fulani. Umeona mpaka hapo? Kwa ile dukuduku lile au ule uoga au wasiwasi ule wa kutokuwa vizuri, umeona ulijaribu yani kuelezea vizuri katika hii movie ya Captain America Brave New World. Na vivyo naweza kusema yani hii movie umeona katika uigizaji naweza kusema yani ni bora kuliko movie zote za Captain America. Yani katika uigizaji, yani kwa washikaji ambao wanaangalia vizuri filamu, yani in short naweza kusema yani Anthony Mackie yani ni mwigizaji mzuri zaidi kuliko Chris Evans. Umeona mpaka hapo? Na katika movie utaona kabisa yani Harrison Ford na huyu mchezo wetu ambaye anaigiza kama nani, kama Isaiah Bradley, yani washikaji ni wazuri katika kuigiza, kwa sababu hizi sifa ni sifa ambazo hatuzioni sana katika ulimwengu wa MCU, kwa sababu mara nyingi tutakuwa tunaangalia zile action za hapa na pale, stories za hapa na pale, ila tunakuwa tunasahau uigizaji. Ila in short naweza kusema sasa Anthony Mackie ni mwigizaji mzuri yani kuliko Chris Evans. Umeona mpaka hapo? Na hii kitu sasa kama jamaa akimpa ile Serum Super Soldier, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa yani jamaa atakuwa na uwezo mkubwa wa kuwaongoza wale Avengers, umeona, katika movies mbili zinazokuja katika ulimwengu wa MCU. Na issue nyingine muhimu muhimu kabisa ni ili kuelewa vizuri hii movie ya Captain America Brave New World, lazima uwe umecheki movie moja inaitwa Eternals. Umeona mpaka hapo? Kwa sababu humu ndani humu kuna vitu vingi sana ambavyo vina connect sasa movie ya Eternals. Umeona, ni kama tulivyoona katika trailer yetu. Na vile vile pia tunahama kutoka katika hii idea kuwa Vibranium, umeona, ni madini muhimu zaidi katika ulimwengu wa MCU, na tunaingia moja kwa moja sasa katika madini fulani hivi yanayoitwa Adamantium. Umeona mpaka hapo? Na madini ya Adamantium sasa ndio yanapatikana katika ule mkono wa Celestial ambao tumeuona katika movie ya Eternals. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo humo ndani sasa au katika ulimwengu wetu umeona kulikuwa kuna vita za hapa na pale, umeona, au kati ya nchi moja na nchi nyingine. Na humu ndani pia wameintroduce yani kuna nchi fulani na nchi fulani ziliingia katika mgongano sasa wa kugombania madini ya Adamantium. Umeona mpaka hapo? Na hiyo nchi yani kama tulivyoona katika trailer tuliona kuna bendera ya Japani. Umeona? Kwa hiyo humu ndani kuna bifu fulani la mambo ya geopolitics yani. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo kitu hakiwezi kuepukika. Na vile vile pia movie yetu ilikuwa na post credit scene moja yani ambayo ni muhimu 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 sana. Ilikuwa ni very short yani, ni kama dakika moja au dakika mbili. Umeona mpaka hapo? Na ilikuwa ni maongezi sasa kati ya The Leader, umeona, pamoja na Sam Wilson. Umeona mpaka hapo, aka Captain America. Na in short sasa yani ya maongezi yanavyoonekana kabisa yani yana vibe fulani hivi ya movie ya Avenger. Kwa in short, The Leader kama The Leader inavyoonekana ataplay bonge moja la part yani katika movie za Avengers zinazokuja yani, kwa sababu kama tunavyofahamu The Leader kama The Leader ni very very smart yani, na kwa washikaji ambao walicheki movie ya Incredible Hulk yani mchizi yani kichwa chake kiliumuka kutokana na gamma radiation. Kwa mchizi akawa ni very smart na ubongo wake kuna uwezo wa kupredict the future yani. Kwa hiyo issue tutazungumzia vizuri, sitaki nitoe kila kitu, ila tutazungumzia vizuri. Ila in short yani Sam Wilson aka Captain America ndio atakuwa kiongozi sasa wa kundi la Avenger katika movie za Avengers zinazokuja. Yani bila shaka yani, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia kesho nitajitahidi nivunje vunje movie ya Captain America The Winter Soldier, na baada ya hapo Jumatatu nitavunja vunja movie ya Captain America Civil War, na baada ya hapo Jumanne nitaenda tena theater kuangalia kwa mara ya pili movie, kuangalia vitu gani ambavyo nimevimiss, na baada ya hapo pia sasa Jumatano au Alhamisi ndo nitavunja vunja sasa hii movie yetu ya Captain America Brave New World. Umeona mpaka hapo? Na kwa jumla movie mimi nilifurahia, ilikuwa iko fresh, umeona vile vile walijaribu kuplay safe. Kwa binafsi yani movie naipa alama 9 juu ya 10 yani. Umeona mpaka hapo? Na vile vile tumsupport mchezo wetu bwana Sam Wilson. Umeona na kama nilivyosema mchizi ni bora kuliko Chris Evans. Umeona, kwa reviews zinazofuata ndani ya Ulimwengu wa Vibandaumiza, stay tuned.
You may be Captain America, but you're not Steve Rogers.
You're right. I'm not.